Namba 2 ni kuombea huduma, nayo ilikuwa ina A mpaka C. Namba 3 ni kutokutamani malipo, ilikuwa ina A mpaka C. Leo tunaendelea. Kwa nini Mungu anataka tuendelee? Ukisoma kitabu cha Waamuzi, kipindi Gideoni anatumwa na Mungu kwenda kupigana na Wamidiani, aliwakusanya watu wengi sana, walifika 32,000. Lakini Mungu pale alikuwa anafundisha hekima, namna ya kuishi na Mungu. Akamwambia hivi, tangaza, yeyote ambaye anaona ana hofu, anaona kwamba moyo wake una hofu, abaki. Anayeona hawezi kupigana vita, abaki. Baada ya kutangaza tu hivyo, watu 22,000 walirudi nyuma. Unaona, wale watu 22,000 hawakuwa na mpango wa kupigana vita, wakabaki watu 10,000. Baadaye tena Mungu akasema, hao watu 10,000 waliobaki ni wengi sana, hata kama utashinda itaonekana ni kwa wingi wenu. Wapeleke kwenye maji, atakaye kunywa kama mbwa na atakayepiga magoti kunywa maji naye abaki. Walipofika kwenye maji, watu walipiga magoti kama walipiga magoti kunywa maji, wengine walikunywa kama mbwa. Kunywa kama mbwa ni kunywa kwa mdomo, kuinamisha kichwa chote katika maji. Hesabu yao walikuwa ni wengi mpaka wakabaki watu 300 ambao walikuwa wakiyachota kwa mkono, wakiangalia usafi wa hayo maji kama hayana uchafu, wanakunywa huku wanaweza kuongea au kutazama sehemu nyingine. Hao ndio Mungu akamwambia, hao utafika nao katika kupigana vita. Ndivyo ilivyo hata katika kanisa. Hata uwe na kanisa umepewa dhamana ya kulichunga lenye maelfu ya watu, wale ambao akipatwa na tatizo, akili yote, macho yote, fahamu zote zinaelekea tatizo mpaka alitatue, ndipo anarudi tena kuwa na network za Mungu. Huwa hawawezi kufika mbinguni. Awe anatoa sadaka nyingi, awe anafunga sana, hawezi kufika mbinguni. Mtu ambaye anaangalia matatizo yake yanapomfikia, anataka yasovu yaishe, ndipo aje kwa Mungu, huwa hafiki. Na hii kama ulikuwa hujui, uipokee kama siri. Kama ulikuwa unaijua na kuongezea kumbukumbu, uendelee kukumbuka jambo hili. Tunapoendelea kuishi, tuwe tunaufahamu kwamba changamoto zipo, tutafiwa, tutauguza, tutapata sherehe. Kuna vitu havikwepeki, vipo. Hata unapookoka, okoka huku unajua kabisa kuna mambo hayakwepeki. Utafutaji upo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote pamoja na kwamba yapo, yule ambaye itakapomfika jambo la kufiwa, moyo wote ukaelekea kwenye kuzika, akasahau kuna Mungu, mpaka mambo ya msiba yameisha, ndo anakumbuka kusema kuna Mungu, atabaki. Na asibaki mtu kwa kuwa hana maarifa, abaki mtu kwa kuwa ameamua kubaki. Mungu anataka pamoja na kufiwa, yaani huku unazika, huku akili yako inajua nimeokoka na kuna ibada, nimeokoka na kuna mifungo, na kuna mikesha, na kuna kuamka kuomba, na kuna kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sio unapata kamtaji kidogo, Biblia unatupa kule, wewe uko unapambana tu, unapambana tu, wiki nzima unapambana, utabaki. Iwe umefunga na umefika na umri, utabaki. Mimi huwa naangalia sana jinsi Mungu anavyotuongoza. Waambie warudi. Wiki jana tumerudi hapa, ilikuwa inatutosha.
Bwana Yesu asifiwe. Anatatua ya huko, anatatua ya kama yana mwezi mwezi, kama yana miezi miwili miwili, kama yana wiki wiki. Akimaliza kule ndio unaona anakutafuta, mchungaji, nakusalimia. Jumapili tutakuwa wote. Njoo karibu. Kwani hata Yesu alikuwa anatembea na wachache? Yesu alikuwa anamfuata maelfu ya watu, lakini waliobaki ni watu 500. Hao ndio waliobaki nao kwamba ni wanafunzi, pamoja na maelfu yote yale 500. Hao 500 wao ndio walikuwa wako macho. Mwambie jirani, inabidi uwe macho. Mwambie, unajua maana ya kuwa macho? Matatizo yapo, utafutaji upo, kila kitu kipo, lakini usikiendee kwa kuzama. Usikiendee kwa kuzama. Askari anapokuwa vitani hawezi kuweka bunduki chini hata kama amechoka. Na ndio maana zile bunduki huwa wakati mwingine zina kamba. Yaani bora alininginize tembea hapa, hawezi kuweka chini hata kama amechoka. Na atakapoweka hapo chini, mama tilie nipikie chai, ameweka silaha yake pale. Nimiminie chai na mimi, hela hii hapa. Hafai kuwa askari. Sio kwamba kula hakupo. Hawa wanaompa bunduki wenyewe wanajua kabisa kuna kula, kuna kuoga, lakini wakimkuta ameiweka chini, kibarua kimemshinda. Sasa ataoga na bunduki. Maana yake ni kuwa makini kwamba mimi nimeokoka. Kila unachokiendea uwe makini kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaangalia mambo yao kupita kiasi. Kupita kiasi. Unajiuliza, huyu mtu wiki nzima yuko na mahangaiko, hata na Jumapili anashindwa kuchukua Biblia asome, bado anaendelea na mahangaiko. Huyu mtu ana safari, moyo unauma. Bwana Yesu asifiwe. Unauma kama unampenda, moyo lazima uume. Anapata muda gani? Kwa hiyo tuweke hivi kwamba mimi nimeokoka. Hata hivi leo ni Alhamisi, leo sio Jumatano. Kwa nini tumekuja? Ni kuwa macho na Bwana. Bwana anataka nini? Haya mengine tunayaendea kwa tahadhari, kwa kuchungulia tu. Ukipata kaupenyo, haya umeonekana hapo kwenye msiba, mmeishana, uhuru, una ratiba na Mungu. Sijui kuna kasherehe, unaangalia ratiba hiyo, unaenda unashiriki, umeondoka. Lakini kuna sherehe kuanzia vikao vinaanza, uonekani kanisani, mpaka anaolewa uonekani kanisani, mpaka mnamsindikiza, mpaka anatolewa ndani baada ya wiki, ndio unakuja, sasa nilikuwa nina mambo mengi. Huwezi kufika. Na watu wao ni wale wenye hela hela hivi, wenye vihela hela hivi, wenye tukazi kazi hivi, mara nyingi wako hivi. Kuna jambo la kifamilia shu, afu ndo anarudi sasa, ameshika na kibahasha chake. Sasa leo tunaangalia namba 4. Kama umezingatia hayo, zingatia. Sasa harakati za kuolewa, wewe ndo uko na kuolewa, uko na kuolewa, harakati za hivyo hivyo utapotea. Tunakuwa na hekima na akili na ufahamu wa kujua tuna Mungu. Mambo mengine tunaendea kwa tahadhari. Jifunze kwa waliokutangulia. Kama kuna mambo mazito ambayo tunajifunza ni wiki hii, tunajifunza mambo mazito kwa wale ambao tunataka kukua kihuduma. Hakuna mtu ambaye hakujifunza kwa walio. Hata Yesu alikuwa ananukuu maneno ya Isaya, alikuwa ananukuu Zaburi. Maana alijifunza kwa Daudi, alijifunza kwa Isaya, alijifunza kwa Yeremia. Msome Paulo, ananukuu maneno ya Yeremia, ananukuu ya Musa. Hakuna mtu ambaye hajajifunza kwa waliomtangulia akafaulu. Sababu waliomtangulia ndo wanaoonyesha njia, tunapita wapi. Kwa hiyo ukiwa mwepesi wa kujifunza kwa waliokutangulia, huduma yako itakuwa, karama yako itakuwa, kipawa kitakuwa. Wewe kama ni mpigaji wa vyombo, kila siku unapiga, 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 unapiga. Siku nyingine tafuta mtu anajua kupiga, mtembelee kama unaweza kumtembelea, kama unamwita mwite, mwambie piga, au nenda kasikilize anavyopiga. Utasikia mwenzako ana key nyingine, anapiga kivingine, ana ladha nyingine, utaidaka na ile, utaidaka na ile. Mwisho wa siku watu wanao mwimbaji ni hivyo hivyo, mhubiri ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tenda zaidi ya jana. Kama unataka kukuza, tenda zaidi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kukuza huduma yako, tenda zaidi ya jana. Hiyo ni A. Mwaka jana, katibu, uliimba nyimbo ngapi mwaka jana? Wewe unazozikumbuka kwa sasa hivi. Sio zote, unazozikumbuka. 10. Mwaka huu umeimba ngapi? Mwaka kesho una mpango wa kuimba ngapi? Unatakiwa uwe una nadhiri kwamba Mungu, kumbuka mwaka jana umenitumia, nimeimba nyimbo 10. Na kuomba mwaka huu niimbe zingine zaidi ya 10. Na sasa hivi unajiandaa kwa kumwambia Mungu, nina kipawa cha kuimba, naomba huduma yangu hii ya kuimba mwaka kesho, kwa sababu anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu kutoka kwa nani? Nataka kuimba nyimbo 30, album 3 mwaka kesho. Unajiwekea, na ndivyo ambavyo utaanza kuona una muda mdogo. Kila wakati unakuwa unaona nyimbo hazijatimia, unaomba Mungu akupe nyimbo. Utaanza kuona una muda mdogo. Kwa nini? Kwa sababu unataka kukuza kipawa. Jitahidi kutenda zaidi ya jana. Ni siri kubwa ya kukuza kwa haraka huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tenda zaidi ya nini? Ya jana. Nilianza kwa utani utani kuandika watu ninaowaongoza sala za toba. 2023 niliowaongoza sala ya toba mwenyewe walifika zaidi ya 40. Niliowabatiza walizidi 20. Bwana Yesu asifiwe. 2024 niliwabatiza watu watatu. Nilioongoza sala ya toba sikumbuki. Niseme tu hakuna, kwa sababu walikuwa kama wanalinyungu, sio wapya. Nikakaa nikajiuliza, imekuwaje nimetoka kwenye kiwango cha juu narudi kwenye kiwango cha chini? Kuna uvivu umeingia, kuna hali ya kuzoelea huduma imeingia, kuna hali ya kuona Bwana haina malipo hii imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuona kuna upungufu. Wale watu wa Mungu wanataka, anasema nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Wanataka watende zaidi ya jana. Nimeandika vitabu viwili 2023 mwishoni, nenda 24. Bwana Yesu asifiwe. 2024 kwenda 25 nimeandika hicho, muda wote mtakipata kimoja. Nimetoka kwenye viwili nimeenda kwenye vingapi? Kuna uwezekano 2025 mpaka na 30 sitaandika kabisa. Kwa hiyo hapo maana yake sijifunzi. Bwana Yesu asifiwe. Silaha hii kutenda zaidi ya jana. Nikijifunza kutenda zaidi ya jana, nitamwambia Mungu, naomba upako mara mbili. Naomba upako kwa sababu utukufu wako unatoka utukufu hata utukufu. Maana yake 2026 nitawaandikia vitabu zaidi ya vitatu. 2027 nitawaandikia vitabu zaidi ya vinne. 2020 taenda hivyo, taenda hivyo mpaka labda Mungu aniambie vitabu inatosha. Hapo katika uandishi wangu mtakapokuja kuvisoma vitabu vya 2030 mtasikia upako wa ajabu kuliko vile vitabu vya mwanzo. Kwa nini? Huduma yangu sasa ya uandishi inakuwa. Nitaanza kuleta siri za ajabu ambazo ninyi mtakuwa mnazishangaa. Hivi amevijulia wapi? Uandishi unakuwa.
Naposoma vitabu vya wengine, naposoma wengine, kuna maarifa napata, kuna wivu unaingia. Kwa nini mimi? Ina maana mimi ndo sina Mungu. Hebu na mimi leo nimuombe Mungu. Mungu, kama una cha kuandika nipe niandike. Mungu ataniambia andika hiki, andika hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikiliza, na wewe unaweza. Wapate mpaka redioni, lipia kipindi hata kama ni mara moja kwa mwezi. Utashangaa mwaka unaokuja Mungu atakufungulia milango, utakuwa unahubiri mara moja kwa wiki, mwisho utakuwa unahubiri kila siku, tena ITN. Hela utajua zilikotoka kwa sababu una kiu ya kuongezeka. Tenda zaidi ya jana. Na niko tayari kusikiliza na kutenda zaidi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. B. Hiyo A, andika kitabu cha Wafilipi 3:12 hadi 14. Wafilipi 3:12 mpaka 10. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuifikia ile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Msikilize Paulo aliyetenda mambo makubwa. Anasema si kwamba nimeishafika. Kila siku nakaza mwendo nitende zaidi ya jana, nihubiri zaidi ya jana. Ukifanya hivyo, kipawa, huduma, karama yako itakuwa. Hakuna kitakachoizuia. Pale kuna wachawi, pale kuna mazinduna, itakuwa. Siri ni kutenda zaidi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Usilizike na kiwango. Mwambie Mungu, nataka zaidi, nitumie zaidi, nitumie zaidi. Nilikuwa naomba na nahubiri, ikafika siku nikamwambia watu tusimame, watu wakasimama kwa jina la Yesu. Pakawa natenda huku kwa ndugu zangu, yanawezekana hata hapa yale ya kokatuzi. Nimeenda hivyo siku moja nikatoka hapa nikaenda mahali nimeanza, niko madhabahuni hivi, nafungua ibada, watu wanapiga kelele kule kule. P, tenga muda wa kuwafuatilia. Siri ya pili katika hiyo namba 4 ya kujifunza kwa waliokutangulia, tenga muda wa kuwafuatilia hao waliokutangulia. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13, unamwona Paulo anaagiza vitabu, anawaambia nileteeni vile vitabu, tena vile vya ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Anatenga muda Paulo wa kusoma waliomtangulia. Hamna kitu kitakachokusaidia kukuza huduma kama hautengi muda kuangalia wengine wanafanyaje. Kila siku wewe unaimba tu, unakaa, unasimama, unaimba, unakaa, utazorota. Siku nyingine kasikilize wenzako wanaimbaje. Tenga muda kumfuatilia mtu mwingine anaimbaje. Tenga muda kufuatilia mtu mwingine anaombaje. Tenga muda kufuatilia kanisa lingine wanaendaje. Tenga muda kufuatilia mhubiri yule anafanyaje. Utajipatia kukua kihuduma. Tunaona wengi, hili andiko tulisome, utaenda kulisoma nyumbani. Unamwona Paulo anafuatilia tena, anasema hivyo vitabu nimevisahau, leteni. Ana muda wa kusoma vitabu. Wewe unasema ni mwalimu, una muda wa kusoma vitabu vya watu? Unasema ni mwinjilisti, una muda wa kufuatilia wainjilisti walivyofanya? Kuhubiri alafu watu wakakuzunguka sio nguvu za Mungu. Hapo tuelewane. Nguvu za Mungu ni kule watu kuokoka, watu kukata shauri, watu kutubu, ndio nguvu za Mungu, watu kufunguliwa. Lakini watu kukuzunguka sio nguvu za Mungu, ni maarifa. Ni nini? Ni maarifa.
Kuna wakati Yesu alikuwa anaona watu hawamuelewi, akawa anachukua anaenda baharini. Akifika anaomba chombo, merikebu, anapanda mtumbwi. Akishapanda ule mtumbwi, anaanza kuhubiri. Kile kitendo cha yule kuhubiri ndani ya merikebu, kwa wale waliosoma fizikia, ni kwamba sauti ukiwa ndani ya maji inakuwa kubwa, alafu uzito wako pia unakuwa ni mdogo. Kwa akawa na uwezo wa kuhubiri mpaka mbali. Kwa watu wakawa wanashangaa hichi kitu cha ajabu, mbona huyu mtu anahubiri kama anaspika wakati ni mdomo tu? Watu walikuwa wanavutika. Watu wakivutika, nguvu za Mungu zinatenda. Ikafika mahali sasa ndo wakamjua kwamba huyu mtu ukimfuata umeula, kama una ugonjwa kuisha. Ndio wakaanza kumfuata kwa wingi. Lakini mwanzo alikuwa anawaambia nifuateni, tena anawalazimisha wewe nifuate, wewe nifuate. Watu hawajamfahamu, alitumia maarifa. Walipofahamu amebeba nini, ndio wakaanza kumfuata wenyewe. Lakini mwanzo alitumia maarifa. Kuna maarifa utayatumia, alafu watu wakishajua wewe umebeba nini, utaanza kushangaa wanakufuata wenyewe. Lakini mwanzo ni maarifa, sio nguvu za Mungu. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu kama huna maarifa ya namna ya kuvuta watu, hawaji. Kila ndio kukimbia hapo. Wakishajua ulichobeba, kesho watasogea wenyewe. Ndio maana unaona wale waimbaji wanaimba hivi, wanaimba hivi, wanaonesha na show hivi hivi. Lengo lao ni kwamba watu wavutike. Watu wakivutika, wasikilize kilichobebwa pale. Wakikiona kina thamani, kesho wanaambiana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Si jikosoe. Kama kuna mambo ambayo yanakuza huduma ya mtu, anapojikosoa. Siku nyingine ukimaliza kuhubiri, ndugu yangu, wewe weka kasimu kako, alafu ukimaliza kuhubiri jisikilize, alafu wewe mwenyewe ujiulize, ingekuwa huyu ndio mwinjilisti yuko anahubiri, mimi ningesogea? Utajisikia unahubiri pumba na matope na kutisha tu watu, unakufa jehanamu. Sasa mtu akisikia jehanamu anakimbia au anasogea? Hivi wewe mtu akikwambia njoo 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 unakufa, utakuja utakimbia? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka huduma yako ikue, siku nyingine wewe unajisikiliza. Imba imba imba, afu ujisikilize, afu sema hivi, angekuwa huyu ni mwimbaji, sio mimi, ningenunua CD yake, ningetoa hela yangu. Unasema hata mia sitoi, labda nipe bure. Kwa nini? Vionjo, jisikilize mwenyewe. Na ndio maana tumepewa nafsi. Zile nafsi tumepewa ili tupime maumivu yanayoweza kutokea kwa mwingine kupitia sisi. Fundisha, baadaye kaa pembeni, jisikilize. Utajikosoa wewe. Utasikia Biblia inasema. Wenzako hawasemi Biblia inasema, wenzako wanasema Marko 2:6. Wewe unasema Biblia inasema. Yaani unataka mimi nifunue Biblia yote hadi nilipate hilo neno ni leo. Mwenzako anapohubiri anakuambia Marko 2:6, wewe Biblia yenyewe imeisha sema. Una maandiko. Au mwimbaji anaimba na nukuu Zaburi, Zaburi yenyewe anaikosea. Watakatifu walioko mbinguni ndio walio bora, niliyopendezwa nao. Huo wimbo ni mzuri, lakini watu wameshaufuta. Wala Biblia haijasema watakatifu waishio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Zaburi 16:3 inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Sasa unaona kitendo cha wewe kutokuwa na neema ya maandiko. Kuna watu wanaomba hivi. Nikaanza kujifunza, nikaanza kupata wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema kuna siku moja nitasimama saa 12. Nikipiga magoti ni ya kusununuka. Unajua ile magoti ya kusimama yale ulali, yale ya maana ukilala unagonga hapa utavimba. Kwa hiyo unakuwa uko hivi kama vile mtende uko jangwani. Kwa hiyo ukichoka kupiga magoti unasimama. Ukichoka kusimama unapiga magoti ya kusimama. Nikasema taweza basi saa 12. Nikajiona bingwa sana. Siku moja nimesikiza ushuhuda. Wakawa nasema mtumishi wa Mungu alivyoondoka, walichukua tatu kavu wakiwa wamesimama, Akasema huyu mtu nika ina maana huyu mtu macho yake yako huku ndani ananichungulia mimi. Kasimame utaelewa. Kwa hiyo tenda zaidi ya jana, ndugu yangu. Kuomba saa umeanza miaka mingi. Yapoje? Kila siku kutwa umeanza miaka jamani. Ni lazima kustawi kwa karama zetu kutaendana na hiki ninachokufundisha. Jifunze kwa wengine, maana wengine wanafunga zaidi ya mimi. Namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko kwenye kujikosoa. Galatia 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Galatia 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Namba 5. Ongeza mipaka ya huduma yako. Ongeza mipaka ya huduma yako. A, jitahidi kuwafikia wengi. Hiyo ni siri. Siri, ongeza mipaka ya huduma. Wewe umeshahubiri sana kwa mdomo hivi. Sasa ongeza mipaka. Panua mipaka ya huduma yako. Tafuta namna ya kuwafikia watu wengi zaidi. Hii ni siri ya kukuza huduma. Na wewe panua mipaka ya huduma yako. Tafuta kuwafikia wengi. Zaburi 96 mstari wa 3. Zaburi 96 mstari wa 3. Tafuta kuwafikia watu wengi, hiyo ni siri nakupa. Wewe tafuta namna, mbinu katika kadiri unavyoweza kuhakikisha unawafikia watu wengi. Katika kuwafikia wengi, ukiwafikia, anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Ukiwafikia watu 200 wapendwa, wawili watakuelewa. Ukiwafikia watu 500, watano watakuelewa. Ukiwafikia watu 10,000, basi nakwambia 100 watakuelewa. Na 100 sio haba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ukifikia watu 100,000, 1,000 watakuelewa. Sasa angalia pameandikwaje? Zaburi ya 96 mstari wa 3. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu. Watu wote maana yake unawapata wapi? Wapate walipo, kawahubiri habari za matendo yake makuu. Unahubiri kwa wimbo, unahubiri kwa maneno, unatoa ushuhuda, unaandika kitabu. Jitahidi kukuza. Namna gani nitawafikia watu? Hiyo ni siri kubwa nakupa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia B, usihesabu gharama au lipa gharama. Kama kuna mambo ambayo huwa yanakuza wapendwa, ni kulipa gharama. Mithali 23 mstari wa 23 unasema hivi: uinunue elimu wala usiiuze. Kukuza. Jitahidi hata kama ni hela toa, ili mradi ukipate kitu kinachoitwa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Si tangaza huduma. Tangaza nini? Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39. Yesu anasema, anakapiga kelele mbele ya wote hekaluni, akasema, yeye aonaye kiu aje kwangu anywe maji. Anajitambulisha yeye amebeba maji. Ni Yesu wa kwanza kujitambulisha. Tunamuona Yesu anajitambulisha amebeba nini? Amebeba maji ya uzima. Anawaambia watu, yeye yeyote anayesikia kiu aje kwangu anywe maji ya uzima. Jitahidi kutangaza huduma yako. Unaitangazaje? Usikae kimya. Ndio kama hivyo, una uwezo ukatafuta mtu ukampa flash, mradi unajua huyu hapa kwake kuna wengi zaidi watasikia, unampa. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kujionesha. Hiyo ni siri nakupa. Sawa pendwa? Dina ya mwisho kabisa, uwe mtu anayepatikana. Kama unataka huduma yako ikue, patikana. Usiwe kama mwanamama, maana mwanamama yeye simu yake ni ya mtoto. Ukiona mwanamama ana simu kubwa, amekaa miezi miwili haijapasuka kioo, hana mtoto.
Hajatumbukizwa kwenye maji, kwanza hazipatikanagi, na ikipatikana inaita we. Hakuna siri kubwa kama wanataka kuwafikia watu wengi. Yesu alipatikana. Tena kuna wakati walikuwa wanamkingiza, huyu ni mtu maalum, anasema ishieni hapo hapo, mwiteni yule anayepiga kelele. Mnataka nini? Wao wanataka kuona tena. Wanafunzi wako wakawa wananiambia nisipige kelele. Wajinga hao, hebu ona. Alipatikana. Na pale alipoona watu hawamfuati, akaanza kuwafuata walipo. Bwana Yesu asifiwe. Si walikuwa wanakupigia simu wanataka maombi, leo hawapigi. Watembelee kwao. Hodi, mnaendeleaje? Sema huyu ndo anaumwa. Yesu alipoona hawamfuati, alikuwa anawafuata. Paulo alipoona hawamfuati, akaanza kuwafuata. Jitahidi kupatikana, huduma yako itakuwa. Inawezekana sio leo.